Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wametangaza kufanya pre-season, yani wakati wao wa maandalizi katika nchi ya Uturuki. Wakati Simba wameongeza nyota wawili katika kikosi chao, Willy Essomba Onana pamoja na mshambuliaji Kramo, lakini tetesi zinasema Jean Baleke hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba watakaoelekea Uturuki katika kipindi hiki cha maandalizi, yani pre-season. Jambo hili limezua taharuki kwa mashabiki wa Simba, wengi wakihoji ni sababu gani ambazo zinamfanya Jean Baleke asiwe miongoni mwa wachezaji watakaokwenda Uturuki katika siku hizi za pre-season. Taarifa kutoka Simba inasema Jean Oto Baleke amerejea nyumbani kwao nchini Kongo kubadili pasi yake kusafiria passport ambayo imejaa, tofauti na mashabiki wengi wa soka wanavyodhani kuwa anaondoka Simba baada ya kupata timu nyingine. Kiongozi mmoja wa Simba Sports Club anasema Jean Baleke amerejea nyumbani kwao nchini DRC kubadilisha passport yake ambayo imejaa na hivyo kumnyima nafasi ya kupatiwa visa ya kuingia nchini Uturuki. Baleke hawezi kuondoka Simba Sports Club, ila amerejea nyumbani kwao kwenda kubadili passport yake ambayo imejaa, hivyo amekosa visa ya kuingia nchini Uturuki, ila akishabadilisha pasi yake ya kusafiria na kupata visa ataungana na wenzake ambao wataondoka nchini Jumanne Julai 11, amesema kiongozi huyo wa Simba Sports Club akizungumzia sakata la Baleke kurejea nchini kwao Kongo, wakati huu Simba ikijiandaa na maandalizi ya kuelekea msimu ujao wa soka wa mwaka 2022 2023. Kazi yetu ni kukupa taarifa mbalimbali zinapojitokeza. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Tufuate pia Facebook na la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Asante kwa sasa.